E bwana, mambo vipi? Karibu sana katika chama lako ili hapa la wana e bwana, ili uweze kujipatia update ambazo zimekwenda shule, update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile, bali hapa hapa DarLiveTrends. E bwana, mtazamaji wangu, hakuna asiyejua yale mapenzi, ile kapo ambayo iliweza kutikisa sana kipande cha Afrika, lakini pia ikaweza kupenetrate mpaka worldwide, wa kila mmoja akajua kabisa e bwana, Diamond Platnumz ana mpenzi ambaye amechanganya Ukenya, Ujaluo na Utaliano. E bwana, ambaye ni mwanadada Tanasha Donna Oketch, ambapo ni mwanadada ambaye kila mmoja alifurahia wakati yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu mahusiano yale yalionekana ya tofauti kabisa kuliko mahusiano ambayo walishawahi ama alishawahi kupitia Diamond Platnumz na baby mama wake wengine. Kwa hiyo kila mmoja akionekana kabisa kuvutiwa na kapo ile pale, na kila mmoja kusema kwamba kapo ile pale isingeweza kuvunjika, ama hakika ingekuwa ni bonge moja la kapo ambalo halijawahi kutokea katika dunia hii ya leo. Watu wengi walikuwa wakiwapenda sana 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 Diamond na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu watu wote waliokuwa wanaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch akionekana ni cool girl na mwanamke ambaye siku zote amekuwa akitulia na akiconcentrate katika mahusiano yake. Lakini bwana, kitu ambacho kilikuja kutokea, mahusiano haya yaliweza kuvunjika. Lakini baada ya kuvunjika, kila mmoja akiamini kwamba watu hawa wawili siku moja watakuja kupatana. Lakini siku zilizidi kwenda, muda ulizidi kujiongea, watu hao hawajaweza kupatana tena. Lakini watu wengi wakasema okay, anyway, let us wait, we never know, it can be happen tomorrow or day after tomorrow. Lakini day ziliweza kukatika, lakini no, never anything happen, kwa sababu tuliona kabisa watu hawa wawili kama vile kulikuwa kuna kitu kikubwa kabisa kiliweza kutokea kati yao, na hivyo vitu vyote hivyo hapo vikashindwa ku happen kati ya hawa watu wawili, nikizungumzia Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. E bwana, watu hawa hapa wamezidi kutatanisha mashabiki zao baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba angeweza hata leo Tanasha Donna angerudi mikononi mwake. E bana, Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaonekana kabisa kumpenda Tanasha Donna Oketch kwa sababu ninahisi kabisa hajawahi kupata mwanamke kama Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao siku zote amekuwa akimtaja sana Tanasha Donna Oketch katika midomo yake. Amekuwa hakauki Tanasha Donna Oketch katika midomo yake kwa sababu ni mmoja kati ya wanawake ambao yeye kama yeye amekuwa akiwapenda sana na amependa wawe katika maisha yake, lakini tu kwa sababu ambazo ziliweza kutokea ambazo Diamond Platnumz hajaweza kuzitaja hadi leo kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka wakaweza kuterminate na Tanasha Donna Oketch, lakini tu yeye kama yeye anaendelea kumu-appreciate Tanasha Donna Oketch na kuamini kwamba ni wife material ambaye ameweza kumkosa. Lakini Diamond Platnumz bado kutokana na kusema yote hayo, lakini anaendelea kusema kwamba ni mwanamke ambaye kusema za ukweli angekuwa na uwezo hata kama angempa dunia yote na vitu vyote vilivyopo duniani akakubali arudi katika mikono yake, basi angeweza kurudi katika mikono yake. Lakini Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mwenye misimamo yake, hivyo ni mtu ambaye asingeweza kushawishika kirahisi na kuweza kurudi katika mikono ya Diamond Platnumz. Yule bwana ni Mkenya na Wakenya siku zote tunajua ni wabishi, kwa hiyo asingeweza kumchezea katika maisha yake alafu eti akamchukulia poa, kwa sababu tunajua Tanasha Donna Oketch si Mswahili kama ambavyo watu wanavyofikiria kwamba anaweza kubadilisha maamuzi yake haraka haraka, bali Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye siku zote lazima I think before doing anything. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ameonekana kama vile kutokubaliana na maneno ambayo ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana ni mtu muongo tu na akivutia vitu vyake ambavyo yeye kama yeye anaviwaza yeye, lakini mwisho wa siku ameonekana si mtu ambaye ni mkweli, wala si mtu ambaye unaweza kumtegemea katika maisha yako kwamba atakuja kukifanyia kitu hiki hapa, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinaweza kumponza Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana akifake relationship na watu akiwa serious na yeye, lakini yeye at the end of the day tuliweza kumwona yeye akiwa mwongo. Tuliweza kuona kwamba Diamond Platnumz aliweza kuachana na Zari the Boss Lady kwa sababu ambazo zilikuwa sio za msingi kabisa. Hatimaye Zari the Boss Lady akaweza kuondoka katika maisha yake. Lakini this time tumeona kabisa pia ameweza kufanya kitu hicho hicho kwa Tanasha Donna Oketch, na hivyo kusababisha Tanasha Donna Oketch kuondoka katika mikono yake. Hivyo Diamond Platnumz pamoja na hayo yote wanawake wote aliopitia kutoka kwa Wema Isaac Sepetu, Zari the Boss Lady, Hawa Nitarejea, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch na watu kibao, lakini yeye anabaki kama yeye kusema kwamba angekuwa na uwezo wowote wa kumrudisha katika mikono yake Tanasha Donna Oketch, basi angeweza kufanya hivyo mara moja, kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwa akimpenda na akimu-appreciate na kuamini kwamba ni mwanamke ambaye ana kila kigezo, ana kila sababu ya yeye kama yeye kuwa karibu naye. Hivyo bwana, watu wengi wamezidi kufunguka mambo mengi sana na kusema Diamond Platnumz tatizo lake ni moja tu, ni mwongo sana na pesa zinampa kiburi, na ndio maana anazidi kuwafanyia wanawake kama vile alivyomfanyia Tanasha Donna Oketch. Kitu hiko hapo Diamond Platnumz ameshindwa kufunguka, lakini Diamond Platnumz aliweza kuambia mashabiki zake, na kumbuka ilikuwa Good Morning ile pale ambapo alisema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye aliweza kumweka katika mipango sahihi kabisa ya Tanasha Donna Oketch kuweza kumwoa, na alisema kabisa alikuwa na moyo wote, alikuwa na moyo mmoja kabisa wa kuweza kumwoa Tanasha Donna Oketch, lakini lilitokea tu la kutokea ambapo ndoa hiyo hapo haijaweza kutokea. Lakini alisema hayo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na ndicho alichokisema Diamond Platnumz, hali ya kuwa watu wengi walikuwa wanaongea vitu vingi sana, lakini tu Diamond Platnumz anaamini kwamba ile mipango ilikuwa Mwenyezi Mungu tu hajapanga na ndio maana haijaweza kuhappen. Lakini yeye alikiri kabisa alikuwa anampenda sana Tanasha Donna Oketch kuliko vile watu ambavyo walivyokuwa wanategemea, na akisema kwamba Tanasha Donna Oketch yani angekuwa na uwezo wa kumrudisha katika mikono yake basi angeweza kumrudisha. Na watu wengi wakijiuliza, kwani Diamond Platnumz hana uwezo wa kumrudisha Tanasha Donna Oketch? Na kuna kikwazo gani hapo mpaka anasema hivyo kwamba angekuwa na uwezo wa kumrudisha, kwamba hana uwezo wa kumrudisha? Je, ni Tanasha Donna Oketch ndo anakataa kurudi ama kuna kitu gani behind the scene? Basi hiko kitu ndicho ambacho mashabiki wengi wanataka kukijua. Nina imani kabisa utakuwa na comment yako hapo chini. Unaweza kucomment, lakini usisahau kuturn on notification yako na kusubscribe. Asante sana mtazamaji wangu.